Tunazungumza kuhusu waabudu halisi. Sasa mimi sitenda huko kwa wale waabudu wabaya, maana Biblia inasema kama kuabudu wa kweli, maana yake gale na kwa waabudu. Mimi ninazungumza sio malaika wa kanisa, neno la Bwana. Yesu mwenyewe anakutana na huyu mwanamke kwenye kisima cha Yakobo. Kwa Msamaria, Yesu alikuwa Myuda. Palikuwa kabila mbili vile. Lakini hizo kabila zilikuwa hazipatani. Mara hiyo Mungu anasema, hivi mshashindikana, mie takutanana na kabila lingine, niliregeze, niliweke chini mpaka lielewe kama limekutanana na mwanaume wa wanaume. Sasa walipokuwa wakifanya dialogue ama zungumzo ama evangelization, mwanamke huyu akasema hapana, haiwezekani mie nikupe maji, we Myuda na mie Msamaria, kwamba kuko conviction, lakini ujitahidi tu, na hata ningelikupa maji me kisima kiko na profondeur, mie niko na kenye nitatega nilete maji, me wewe unakuja hauna kopo hauna chochote na nilomba nikupe pale. Kukakuwa mchanganyiko. Sasa maandiko yanaongea kwamba Yesu alipokuwa akizungumza naye kuna mahali ambako alimfikisha leo ya kwamba kenye alikuwa anaabudu tangia wazazi wake, tangia ukoo wake, amefika kizazi ambacho mwenye anapaswa kumwabudu sasa ni mtu mwenye yeye haiko kusema tupande kumilima Seselka, haiko wa kupanda mlima, lakini alitaka kumwambia maabudu yangu inaanzia hapa mimi na wewe, na wokovu wangu inaanzia hapa mimi na wewe. Maanake kama uko Msamaria, ninataka kukamata mzuri ili niweze kukufanya wewe kuwa mwabudu halisi. Ninashangala watu wengine wanasema kwamba kwenda kumlima sio vibaya, lakini mimi najua nyakati tunazozifika mlima wako ni hapa. Tatizo inakusumbua, funga murago yako, uza murago nyumbani, njoo hapa, piga magoti hapa kwa hii madhabahu, ukimwelezea mchungaji tatizo lenye uko nalo. Baba, ninapanda mlimani kama vile Musa alipanda kwenye mlima. Alipopanda kule juu ya kuleta matatizo za wana wa Israeli, bien-aimé alipata suluhisho na Mungu alimsaidia. Na wewe unapofunuliwa hiki kitu kwamba wewe ni mwabudu halisi, lazima uje na malalamiko na shida na probleme yako uiweke hapa hapa. Amen, amen. Sijue kama walio wa roho wananifuata. Mlima wako ni wapi? Ni hapa hapa. Sasa Yesu anamwambia nini mwanamke? Anamwambia mimi najua unakiabudu kenye haujui. Paske mwenye aliweka kisima hiki haujue tulikutana naka naye wapi. Kabla yeye alikuwa hajakuwa, mie nilikuwaka. Na ule mwenye uko naongea na wewe, njoo ule mwenye uko na habari ya kwamba Masihi atatokeaka na hivi atatokeaka. Usimtafutie mbali, usiende kuwa mbali mbali, lakini ujue kama mwenye uko naongea na wewe, njoo yeye mwenye anakuja kutransform vie yako. Inashangala kwa mtu ambaye anaweza kuwa kuna huduma tano kanisani, kuna hali yote Mungu ameiweka, administration kanisani, manabii wako, wachungaji wako, waimbaji wako, kila kitu kiko, na wewe pia una huduma, lakini pali tuungane, tuweke mkono pamoja, tuifanye kazi ya Bwana, kanisa ijae, kanisa ongezeke, wewe uko na hangaika. Kwa nini mtoto wa Bwana? Na kwa nini tunamwabudu Mungu? Tunamwabudu Kristo kwa sababu yeye ni Baba. Haleluya. Tunamwabudu Mungu sababu yeye ni Baba. Katika kitabu cha Mwanzo kinazungumza kwamba alipoumba kila kitu vinavyoonekana na visivyoonekana, akasema hapana, hapata kuwa jera wa kusherehekea vitu, inabidi niumbe mtu mwenye anatufanana, sura yetu, akili yangu na vyote nitakavyofanya, ili kwa nini amiliki na kutawala. Ndipo aliumba Adamu. Alipomuumba akamuweka pale, na huyu Adamu Mungu akampa pouvoir ya kutawala vyote na kuvipangilia majina. Kwa hiyo wewe unapomwabudu Mungu, kia kwanza ukuwe na roho ya kujua kwamba ni Bwana aliyeniumba, ni Baba aliyeniumba, ni sawa vile mzazi mzuri, siwezi kosa kumwabudu, maana sababu zote niko nazo, maana ninaishi ni kwa neema yake, ninakula ni kwa neema yake, ninatembea ni kwa neema yake, ninaishi chini ya neema, na mimi siko mtu wa kawaida tena. Hata kama mimi singelikuhubiri, Hata ungelikuwa mpagani wa kupindukia na zambi, ukuwe najua kwamba ile pesa yenye uko nayo, yenye mie niko nayo, huduma na cheo, Mungu hajali, anajali kwanza uwe na moyo wa reconnaissance na reconnaissance kwa ajili ya kusema ni yeye aliyeniumba. Kama niko gizi niko, kama niko wa kupendeza ni kwa sababu kuna mwanaume aliachilia uwezo wake ili niko na kanitofautisha na samaki na manyama. Kwa sababu gani? Mimi ni kazi ya mikono yake. Ndio maana sina sababu ya kumtukuza, ya kumwabudu, ya kumuinua, ya kumwimbia, ya kumtolea, ya kufanya vyote anavyovihitaji kwa maisha yangu. Kuna yule ambaye alikuweka yeye hata kukutanaka, alikujaka kukutafuta ili akomplire mission, lakini baada wewe kutoweka na ile mwili ni yeye, wewe ndio utamkuta, lakini yeye hata kukuta tena. Unaweza kuwa na pesa na mali na utajiri, lakini elewa ya kwamba vyote hakuna kenye tutarudianaka nacho. Yobu anasema nilitoka niko ni ndani ya tumbo ya mamangu, na ni hivyo hivyo nitarudia, wala sina hata na kitu kimoja. Jambo la pili, wewe ujue ya kwamba baada wewe kumwabudu yeye pia atakubariki. Hakuna yoyote yule mwenye alishaabudu Mungu kwa kweli na kwa haki maisha yake yabakie makami. Kuna nikazungumza kuabudu Mungu haiko mpaka kuimba ulale hapa kumakaro. Kazi yote unaifanya, iwe kutoa, iwe kuhubiri, iwe kutabiri, iwe kufanya kazi yote kanisani na kuangalia wagonjwa na wenzako wenye shida, yote ile ni kazi. Ukaifanya kuwa mwabudu halisi kwa kweli, Mungu atabariki maisha yako. Ule mwanamke alipojua kama kumbe yeye haiko mwabudu halisi, anaabudu kenye hajue, akafanya nini? Akatupa mtungi yake pale, akatupa vyote alikuwa navyo, akafanya nini? Omwe niende niambie wenyewe kwa mkartie kama nimekutanana na mtu asiyekuwa wa kawaida. Kwanza alivumbula maisha yake. Sisi tuko hapa ili neno linapovumbua maisha yako, kwa nini unaweka moyo kwa mgumu? Tubu, rudilia Kristo, maana neema ingali yenye na kufanya kuwa kesho gizi utakuwa. Usiangalie mtu, maana haukuitwa na mtu. Tubu, kuya kumigulu ya wachungaji wangali mbele yako na watakuoriente gizi utakuwa mwabudu